Poleni kwa msiba huu.
Asante sana.
Ukiwa kama mfanyakazi mwenzake na Agnes, tunajua mmepoteza kiungo kazi na mmepoteza mmoja ambaye alikuwa anasogeza jukumu la ITV kujulikana kama ITV. Na una uwezo wa kumzungumzia Agnes ni kama nani katika majukumu yake katika ofisi?
Agnes bwana, kwanza alikuwa ni binti ambaye msikivu sana. Ni mtu ambaye ni mwelewa, yule mtu ambaye anapenda kufanya kazi, asiyependa makuu na mtu, yaani ni mtu ambaye kwa kweli anapenda ushirikiano wa hali ya juu, na pia hasiti kuomba ushirikiano kwa mtu yoyote, wala haogopi kabisa.
Na wewe pia ulikuwa ni mpiga picha wake Agnes, na pia kwa usikivu wake tunaamini ndo ilipelekea wewe mkaweza kupata hadi tuzo ile mlioipata. Na kuna kitu gani ambacho unajua Agnes alikuwa tofauti na watu wote ambao walikuwa ukiwapiga picha ofisini, ambacho unasema kwa kweli hiki nilikiona kwa Agnes na sio kwa mwingine?
Kubwa kama nilivyoeleza awali, ushirikiano. Agnes bwana, ukifanya naye kazi, unaona, yaani anapenda kukushirikisha kila jambo. Rodgers, hapa unaonaje hapa? Unaona? Rodgers, hapa unaonaje? Hii itakuwa sawa? Yaani vitu msaada ukifanya na mtu ambaye mnafanya naye anakupa ushirikiano wa kutosha, basi obvious kwamba kazi zenu lazima zitakuwa zitaenda vizuri.
Na siku Agnes alipofariki mliwasiliana kabla ya tukio hilo?
Agnes tuliwasiliana sana. Agnes tumeanza kuwasiliana siku ya Alhamisi asubuhi kama saa 1 hivi, unaona. Kwanza alikuwa ananiambia Rodgers, hapo mimi nilikuwa niko Zanzibar, unaona. Rodgers, bwana alikuwa na kipindi cha mchana cha Mezaulu. Hebu nitafutie mgeni wa Mezaulu, unaona. Unaona, nitafutie ambaye ni mwanasheria. Nika basi haina shida, unaona. Wakati na hangaika hangaika na simu, unaona, kupiga piga wa baadhi ya watu, unaona. Akanipiga tena simu. Rodgers, basi usitafute tena mwanasheria kwa sababu Juliet Robert, unaona, ashanitafutia, unaona. Nika basi haina shida, baadaye asema haina shida, unaona. Baadaye tena akanipigia tena simu kwenye saa 3 hivi, unaona. Hata hivyo, unaona, inawezekana labda kiswepo au kikawepo, unaona. Kwa hiyo mimi leo tunataniana sasa, unaona. Kwa hiyo leo mimi hapa naweza nikala shushu nikadoji, unaona? Unaona? Nikamwambia wewe utadoji saa hizi saa 3 saa 4, inuka fanya hata mazoezi kidogo. Ngoja nilale kidogo, unaona. Hakuonyesha dalili yoyote kwamba Agnes anaumwa. Manake kaida mimi na Agnes ni marafiki sana yani, unaona. Au mimi kuna mwingine Jacqueline Lemo, unaona. Hakuwa na shida yoyote, aumwe kichwa, aumwe ni lazima angesema, unaona, bwana mimi naumwa. Lakini tunaongea naye hajasema chochote wala kuumwa wala historia ya magonjwa toka mimi naye pale ofisini, sijai kumsikia akiumwa kichwa wala sijui pressure wala sijai kumsikia wala hajawahi kulalamika mambo. Unaona. Baada ya kuongea hivyo tena akakata simu kwa sababu mimi ndio nilikuwa najiandaa kurudi Dar es Salaam, unaona. Akanipigia tena saa 4 na dakika 3. Analalamika hatari, unaona. Anasema kichwa kinaniuma Rodgers, kichwa kinaniuma. Alafu pia mimi sioni vizuri yani hapa, unaona. Hata namba yako ipo tu kwa sababu ilikuwa karibu karibu juu juu, unaona, nikasema ngoja nikupigie. Lakini namba yenyewe hata sizioni vizuri za simu hapa, unaona. Ila kichwa kinaniuma sana, unaona. Naona kama kipanda uso, kipanda uso, yani sielewelewi yani sielewelewi. Sasa mimi hapa mtu ashaniambia eti haoni vizuri tena, unaona. Mimi nikamwambia eti yani kama nimefungwa fulani hivi, unaona. Mimi basi kata simu, unaona. Afu nipigie tena kwa dakika 1, unaona. Sasa mtu ashaniambia eti haoni vizuri, naambia tena nipigie tena, inawezekana vipi jamani? Yaani kama mimi vile hata sielewelewi vile. Basi mimi nikapanga vifaa vyangu, sija tena na Agnes. Sasa niko kwenye boti narudi hivi, ananipigia Kaparatu, unaona. Sasa Kaparatu yenyewe ananipigia, anaanza kuzunguka vile yani haendi moja kwa moja, unaona. Akaanza stories zingine, mimi sababu ninasafiri afu kuna upepo upepo kwa juu, nikakata simu yenyewe, unaona. Baadaye tena nakata simu akapiga tena, unaona. Akaja moja kwa moja, Rodgers, unajua kuna msiba. Naambia msiba wa nani tena? Anambia wa Agnes. Agnes nani? Agnes ni Masi. Nikakata, nikamwambia hakuna. Nikakata simu. Akapiga tena, unaona. Sasa Rodgers, ninachokuambia mimi swala la msiba Agnes ni la kweli, Agnes amefariki. Nikamwambia Kaparatu, nakwambia hivi hakuna. Mimi Agnes ndio kuja kuongea naye muda sio mrefu sana, utaambiaje amefariki? Unaona? Na toka asubuhi wakati tunaongea naye Agnes hajaniambia swala lote la kuumwa zaidi ya tu kile kichwa ambacho nilimpigia saa 4 na dakika 3. Sasa ananiambia amefariki. Akasema hapa nilipo na Simu ya babake ndo naongea nayo, unaona? Akanilinki na babake, unaona? Nikaongea na mzee Almasi, unaona? Akaambia kweli mwanangu Agnes amefariki. Nikamkatalia na babake, nikamwambia baba haiwezekani. Ananiambia ameenda mocha, nikamwambia baba hakuna kitu kama hicho. Agnes hakufa, unaona? Mpaka sasa naongea na nyinyi. Sijui, labda nikienda kule kuona wakiwa mzika ndio nikaamini kama Agnes amekufa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.